Somo langu linasema huna sababu ya kulalamikia majaribu. Huna sababu ya kulalamikia majaribu. Huna sababu ya kubakia hapo hapo chini baada ya kuanguka majaribuni. Kwa hiari yako na uweza wa Bwana unaweza kugeuza kisiki kidogo. Wakati unaanguka unakutana na kisiki, unaweza kubadilisha kisiki kidogo kuwa gogo la kupandia, ukavuka ukasonga mbele tena. Watu wengi kinachowaangusha wanapoanguka wanakuwa kama karatasi. Karatasi ikiliona na maji kidogo tu inachanika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi kinachowaangusha washindwe kuinuka ni kama kikombe kilichovunjika mkono. Anakosa namna ya kuweza kusimama, anabaki analaumu, anabaki ananung'unika. Kikombe kilichovunjika mkono, wamama mnajua, hata kukishika, namna ya kukibeba, huwezi kuona raha ya kukitumia tena, maana utakibeba kwa taabu. Na wakati mwingine kina chai ya moto, kina maziwa ya moto, kina uji wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ulivyoanguka majaribuni, au wakati huu na saa hii uko mahali hapa, lakini bado unajaribu zito, unatafuta namna ya kuweza kujinasua. Kijana ameshuhudia mahali hapa, mimi nikamnukuu vizuri sana, kasema alitumia akili zake. Mara nyingi mtu anapokutana na jaribu ama changamoto, mara nyingi watu wanatumia akili zao. Mara nyingi sana mwanadamu anatumia akili zake kuweza kujinasua, kuweza kujiokoa, anajitetea yeye mwenyewe. Siku ya leo ninakuambia huna sababu ya kulalamikia majaribu, na usijitetee wewe mwenyewe kwa jaribu ulilo nalo. Usijaribu kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema usijaribu kujitetea? Mtu anapoingia kwenye jaribu anajitetea mwenyewe. Namna ya kuweza kujitetea mwenyewe, mtu anaweza akaenda kwa waganga, bado yumo kanisani, anaweza akatafuta namna ya kuweza kujitetea, akatoka nje na kanisa ama akatoka nje na Mungu, kwa sababu tu anatafuta namna ya kuweza kujitetea, akaenda kwa waganga wa kienyeji. Leo hii nimeona watu wengi ndani ya kanisa ama Wakristo wanajitetea sana. Nyakati na majira tulio nayo, Wakristo wengi, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanatafuta namna ya kujitetea. Nyakati na majira ya tulionayo kwa sasa, Wakristo anasema nimeokoka, anasema mimi ni MTAG, mimi ni MEAGT, mimi ni wa CGLA, mimi ni Msabato, mimi ni Mkatoliki, lakini anatafuta namna ya kuweza kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta maji ya upako. Ukitafuta maji ya upako ama maji ya baraka, tayari umejitetea. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta namna ya kujitetea. Ukisema ninatafuta keki ya upako, umejitetea. Ukisema natafuta chumvi ya upako ama maji ya upako, mafuta ya upako, umejitetea. Huna sababu ya kulalamikia jaribu ulilo nalo. Huna sababu ya kulalamikia majaribu ulio nayo ama changamoto ulizo nazo. Yupo mtetezi. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau ya kuwa yuko Mungu. Tunasahau ya kuwa yuko Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote, anayeweza kukuinua tena wakati umeanguka, anayeweza kukufuta machozi wakati unalia. Nyakati na majira tulio nayo, watu wanatafuta majibu. Kuna siku mtu wa Mungu aliwahi kusema neno, na hili neno amekuwa akilirudia rudia, na mimi moyoni mwangu hili neno limekuwa likiimba sana. Sikujua nyakati na majira wakati hili neno litatimia. Kwa sasa nimeliona na ninalihakikisha. Nyakati na majira tulio nayo, mwanadamu ama wanadamu, nyakati na majira tulio nayo ni nyakati za kukimbilia kanisani. Ukiangalia duniani mambo yanayoendelea yanayumbisha, yanataabisha. Taarifa mbaya zinazoendelea duniani, zinazoendelea kusikika katika ulimwengu, kila mmoja anaona giza. Wasio haki wanaona giza, walio na Mungu wanaona giza. Siku ya leo ninakuambia mwana wa Mungu, sisi tunaye Mungu mkuu. Wakati machafuko yanatokea, Mungu wetu anatupa amani. Taarifa mbaya, mataifa kwa mataifa yanazidi kuwekeana vikwazo. Kila leo utasikia Rwanda imewekewa kikwazo na Kongo, taifa na taifa wamewekea vikwazo, vikwazo juu ya mataifa. Na wakati mwingine taarifa mbaya, uchumi umezorota, uchumi umeyumba, uchumi umeshuka. Ninakwambia mwana wa Mungu, wewe unayemwamini Mungu, uliye ndani ya kanisa, Mungu yupo, Mungu mwenye nguvu. Wakati wao wanaona zoruba, wanaona vitisho, wanaona shida, wanaona vikwazo, sisi tunamwangalia Mungu, tunaona uzima, tunaona amani. Huna sababu ya kulalamikia majaribu. Wakati mwingine unapitia changamoto ya uchumi, uchumi umeyumba ama uchumi umeshuka, unaanza kunungunika, unaanza kulalamika. Mambo yaliyoko duniani, wanandoa wote nao sasa hivi wana vita, vita ya uchumi. Mwanamke anamlalamikia mwanamme, kila siku naenda kazini lakini sioni chochote unacholeta humu ndani. Mwanamme na yeye anamlalamikia mwanamke, na wewe kwa nini huna kazi? Sukatafute na wewe. Huna sababu ya kulalamika wakati uchumi wako umeshuka na bado unamwamini Mungu. Huna sababu ya kulalamika. Hakuna sababu ya kugombana na mme wako ama mke wako kwa sababu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute namna ya kuweza kujitetea. Wewe ni mwenye haki. Neno la Mungu linasema Zaburi 46 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Nikienda mstari wa 8, neno la Mungu linasema Mungu yu katikati yake hatatetemeshwa. Mungu yuko katikati yako, hautatetemeshwa. Jaribu ulilo nalo, iwe ni magonjwa, hautatetemeshwa. Kisukari kisikutetemeshe, maumivu ya mgongo yasikutetemeshe.
Kuna bawasiri, usitetemeshwe na bawasiri. Bwana Yesu asifiwe. Usitetemeshwe na jambo lolote unaloliona. Usitishwe na jambo lolote. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Kuna kuinuka tena. Ona mwanzo mpya wewe na Mungu. Ona safari mpya. Ona kutoboa. Ona kufanikiwa. Ona uzima. Ona amani kwako wewe usiye na amani. Shida ni moja. Inasikitisha sana. Watu wanaomjua Mungu. Kuna Wakristo wa Jumapili mpaka Jumapili. Kuna Wakristo wa maji, maji ya baraka. Bila maji ya baraka haoni kama kuna Mungu anaweza akamsaidia ama Mungu akamtetea. Nimetangulia kusema usijitetee, Mungu hatetewi. Huwezi kumtetea Mungu. Kuna Wakristo wa keki ya upako. Bila keki ya upako kula kwa siku, anaona mambo yake hayaendi. Bila kupaka paka mafuta ya upako, anaona hata akienda kwenye biashara bila mafuta ya upako hawezi kuuza. Ni kwa sababu hawamwamini Mungu, wanaamini vitu. Hawamwabudu Mungu, wanaabudu vitu. Na bado ni Mkristo wa Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili. Anaingia nyumbani mwa Bwana na penyewe anaingia amechoka. Ukimuuliza ulikuwa wapi, anakuambia nilikuwa na majaribu, mwenzako nina michezo 7 kwa siku. Na michezo 7 kwa siku. Namchezea mchezo Mungu. Nina majaribu michezo 7 na marejesho mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Una michezo 7 kwa siku, umeacha ibada. Unaabudu Jumapili mpaka Jumapili, bado unasema una majaribu. Mungu alikutuma ukacheze michezo 7 kwa siku, uache kumwabudu? Nina pikipiki ya mkataba, nina bodaboda ya mkataba. Hata Wakristo wanatamka maneno hayo. Mkataba umeufunga wewe. Mungu alikwambia ufunge mkataba ili usimwabudu. Ni Mungu yupi? Akipatwa na majaribu ndiye anapiga kelele. Jamani, yani mimi, yani mambo yangu yamekuwa magumu, mambo yangu hayaendi. Yani sasa hivi nilifunga mkataba, mwenye bajaji ameninyang'anya, mwenye pikipiki ameninyang'anya. Anabaki anapiga kelele, anapiga kelele, analalamika lawama nyingi. Mwenye haki huanguka mara 7 akasimama tena. Na kwa nini wana wa Mungu tunacheza michezo 7 tunashindwa kumwabudu Mungu? Michezo 7 kwa siku. Mefunga mkataba kwa wenye bodaboda upo, kwa wamama ntilie upo. Kijana hapa amesema, nikamnukuu, anatafuta pesa kwa kutumia nguvu zake, lakini bado watu wanashindwa kumwabudu Mungu, wanashindwa kuhudhuria ibada. Kisa michezo 7, kisa na bodaboda ya mkataba. Kwa nini ufunge mkataba? Mungu amekwambia ufunge mkataba. Mungu anataka umwabudu, umtegemee yeye. Ndiyo maana mwenye haki huanguka mara 7 akainuka tena, kwa sababu yupo Mungu. Hivi bodaboda ya mkataba ukiifunga na una mchezo 8,000 kila siku, ikiibiwa, nani atakutetea? Nani atakutetea? Watu wamepoteza ibada. Kuna watu walikuwa wanamwamini Mungu, lakini leo hii hawapo kanisani tena. Wako kwenye michezo, wako kwenye hisa, wako kwenye vikoba. Na bado hawa watu ukikutana nao wanalawama nyingi sana. Na hawa watu ndio wanaolitesa kanisa ambalo Yesu Kristo aliliacha duniani. Wanalitesa kanisa, wanajifanya kama vile Sio Wakristo. Ukikutana naye hata Bwana Yesu asifiwe, anabahatisha. Ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, amina, amina, amina. Wanabaki wanalalamika, wanatafuta namna ya kuweza kujitetea ama kujitoa kwenye jaribu. Huna sababu ya kulalamikia majaribu. Hata kama unadaiwa kodi ya nyumba hujalipa, hakuna sababu ya kulalamika, nitalipaje? Nani atanisaidia? Nikwambie neno moja tu, mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Kodi ya jengo utalipa. Kodi ya jengo utalipa. Wengine wanadaiwa na TRA. Nikwambie mwana wa Mungu, ukimtegemea Mungu, TRA utawalipa, wala hautafunga biashara kwa sababu wanakuja kuni. Hapana, utalipa. Wewe ni mwenye haki. Mtegemee Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele, msaada uonekanao. Umezungukwa na msaada wa Mungu. Kuna msaada wa Mungu tele, umekuzunguka mbele, umekuzunguka nyuma. Huna sababu ya kulalamikia jaribu lilo nalo. Ijapobadilika nchi, hata kama patakuwa na vikwazo juu ya taifa, taifa na taifa, bado Mungu kwetu atabaki Mungu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Neno hili linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 5. Kuna kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 40. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Na tuchunguze njia zetu. Nikatangulia kusema watu wana michezo 7 kwa siku, watu wana mikataba. Chunguza njia zako, ni wapi ulipoanguka ukatubu. Toka kwenye michezo 7 kwa siku, toka kwenye mkataba wa pikipiki ama bodaboda ukatubu, mwambie Mungu, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, fedha na dhahabu ni mali yako. Mungu, kwani fedha ni kitu gani? Kwa nini umekuwa mtumwa wa fedha? Kwa nini watu wanakuwa watumwa wa fedha? Kuna watu wamechakaa. Wakati wana Mungu walikuwa na nuru, lakini leo hii watu wamechakaa. Walikuwa waombaji, leo hii wamerudi kupiga deiwaka, wanalalamika, nilipatwa na jaribu, nina jaribu zito. Una jaribu zito wakati uko ndani ya kanisa ulikuwa unamwabudu nani anayeshindwa kukutoa kwenye hilo jaribu zito? Je, ulivyomwacha Mungu, kitu gani kilichokupa nguvu ya kuweza kutoka kwenye jaribu? Bado mtu anaiacha imani, lakini bado anatembea na majaribu yako pale pale, anabaki analalamika na kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa, watu wana magonjwa. Yaweza kuwa una magonjwa muda mrefu, lakini yaweza kuwa mama unahitaji mtoto muda mrefu. Hauna sababu ya kulalamika, hauna sababu ya kunungunika, maana Mungu wetu hachelewi wala yeye hawai, na baraka za Bwana hazichanganywi na huzuni. Huna mtoto, unapiga kelele. Wengine ni mama wachungaji, amechelewa kupata mtoto, anaanza kujitetea kwenda kwa wapiga ramli, anaanza kujitetea kwenda kutumia mitishamba. Huko kote ni kulalamika. Watu wanasahau ya kuwa Mungu yupo. Mkristo anaenda kulalamika kwa mganga wa kienyeji, nina miaka 3 sijapata mtoto. Mkristo anaenda kulalamika kwa majini. Kila siku nyumbani kwangu wachawi wanakuja, ninaomba unipe jini la kunilinda.
Yupo kanisani. Nikikumbuka mama aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, lakini Yesu siku moja anagusa vazi la Yesu akapokea uzima. Huna sababu ya kulalamika umechelewa kupata mtoto. Huna sababu ya kulalamika juu ya ugonjwa ulio nao. Huna sababu ya kulalamika juu ya changamoto ulio nayo. Haijalishi ni uchumi. Huna sababu. Yupo Mungu mwenye uweza. Mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu, mtumainie Mungu, mtegemee Mungu, wala usizitegemee akili zako wewe mwenyewe. Mara nyingi watu wanapoingia majaribuni hawajichunguzi, hawachunguzi njia zao. Umeingia jaribuni lakini bado unakahilizi, na kanisani unaingia bado unailizi, na uko kwenye jaribu zito. Ulifunga mkataba kuzimu, sasa umetoa kafara zote zimeisha, wamekuambia tunamtaka mama yako, lakini bado unahilizi, bado una pete yao, unatafuta namna ya kuweza kujitoa. Jichunguze. Kuna watu wamo ndani ya kanisa lakini bado ana jini. Lile jini alifunga mkataba bado hajaokoka, na ameokoka lakini hataki kuvunja mkataba, hataki kumtoa yule jini. Kuna watu wana vikoba vya uchawi, wana uchawi, wana ushirikina, bado wako ndani ya kanisa na bado wana magonjwa. Nakumbuka Musa Joseph aliokoka akashuhudia mahali hapa, akasema kwamba wakati akiwa kwenye uchawi alikuwa akienda kujisaidia, limgongo lote linamwagika, na alikuwa na mateso makubwa. Kila akienda kujisaidia haja kubwa, limgongo lote linashuka chini. Wakati ameamua kuokoka akavunja mkataba, lakini kuna vitu ambavyo hakuviacha, na ndio maana alirudi kule tena. Kuna vitu mtu anaweza akawemo kanisani, alikuwa mchawi, lakini ana kapembe ka uchawi. Yaani ametoa silaha zote zimeteketezwa, ila kwenye pembe, akifika kwenye pembe anasema hapa hamna, na bado anajaribu zito. Watu wana siri kubwa ndani ya mioyo. Chunguza njia zako, jichunguze unapopita kwenye jaribu, jichunguze mwenyewe, jitafute, jipigie mahesabu. Je, ni nini? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini? Ukiwa mwenye haki ukajaribiwa kupitia haki, kuna kuinuka tena. Lakini usipojichunguza njia zako, bado una ushirikina, bado unaenda kwa waganga wa kienyeji, na bado uko ndani ya kanisa, mwana wa Mungu, utakuwa miongoni mwa wanaolalamika usiku na mchana. Una manguo meusi na mekundu, ulikuwa na manguo meusi, mekundu na meupe, umetoa vyote, ila limebaki limoja. Hilo hilo limoja litakutesa. Mwenye haki, ila kama ni mwenye haki ukasema ninaacha vyote, mimi na Yesu ninaacha vyote, hata kama ungeanguka mara 10 bado utainuka tena. Chunguza ni wapi ulipoanguka ukatubu, ni wapi? Kuna watu wako ndani ya makanisa bado wana viti vile vya kiganga. Ametoa vitu vyote, lakini kakiti ka kiganga alikokuwa nakatumia wakati bado hajamjua Mungu, Bado anako amekataa kukatoa. Mwana wa Mungu, chunguza ni wapi, chunguza ni wapi ulipoanguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kutafuta tafuta haraka haraka, kuna watu anapokutana na jaribu, nimetangulia kusema, anatafuta haraka haraka ya kuweza kujinasua, kujitetea. Anatafuta haraka haraka watu wasije wakanijua, kama mimi ninadaiwa kodi ya nyumba, nifanyeje mimi? Anaenda anatapeli. Hapana, msubiri Bwana afanye, subiri Yesu afanye. Atakuinulia watu, atakutumia watu, atasema na mtu, atazungumza na mtu usiyemzania wala usiyemfikiria. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri Mungu hakuoni. Mara nyingi tunajidanganya wenyewe, Mungu hanioni. Mungu anakuona, Mungu anakujua. Alikujua kabla hata ya misingi ya ulimwengu kuwepo, akajua atakuwepo mtoto wangu, takuwepo Ezekieli, takuwepo Katonda, takuwepo Baraka, atakuwepo Ana, atakuwepo Neema. Mungu anakujua, ila kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, umrejee Mungu, umrudie Mungu kwa haki, ili haki yake itendeke kwako. Mrejee Mungu kwa haki, tubu kwa haki, mwamini Mungu kwa haki, mwabudu Mungu kwa haki, hata kuacha wala hata kupungukia kabisa. Watu wanakimbia kanisa hili mpaka kanisa lile, watu wanatangatanga, watu wanakimbia kimbia kujitetea, kutafuta namna ya kuweza kujinasua kwenye tatizo. Mwana wa Mungu, peke yako hautaweza, peke yako hautaweza. Kama ungeweza kujitetea mwenyewe wakati ulipougua, kwa nini hukujiponya mwenyewe? Wakati ulipokataliwa, wakati ulipodhulumiwa hukujitetea? Wakati ulipokoswakoswa na ajali ulijitetea? Mara ngapi umeugua unajitetea? Ni Mungu mwenyewe, muache Mungu atende. Tamani sana kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Tamani kila wakati kuwa mwenye haki mbele za Mungu, ili changamoto ama jaribu ulilo nalo Mungu aweze kusimama, Mungu aweze kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkosea Mungu tunapotafuta namna ya kuweza kujitoa kwenye tatizo. Soma neno la Mungu. Unapopita kwenye majaribu, soma neno la Mungu ili uweze kutiwa nguvu. Tafuta masomo yanayoweza kukutia moyo ama kukutoa kwenye jaribu ulilo nalo. Aibu isikuharakishe kunyanyuka haraka kabla wengi hawajajua.
Nilipokuwa nasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari, neno la Mungu linasema mstari wa 7, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake uko mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na wote wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Neno la Mungu linasema iweni hodari na moyo mkuu.
Kwa nini tuwe hodari na moyo mkuu katika majira haya? Kwa sababu yako mengi ambayo tutayasikia. Yako mambo mengi tutakayoyapitia. Yako mengi yatakayoinuka. Lakini iweni hodari na moyo mkuu, msiwaogope hao pamoja na mfalme wao na majeshi walio pamoja naye. Maana kwake uko mkono wa mwili, bali sisi kwetu yuko Mungu awezaye kutuokoa na kutupigania mapigano yetu. Kwa nini tumezungumzia habari ya vita? Toka mwaka jana tumezungumzia kwamba maombi tutakayoyaomba yatakuwa ni maombi ya vita. Kwa nini tunaomba maombi ya vita? Dunia imekaa vibaya, mambo hayajakaa sawa. Lakini ni nani atakayeweza kunyamazisha mambo hayo ambayo hayajakaa sawa? Na kwa nini tumezungumzia habari ya maadui? Na Biblia inawasema maadui ambao watakuwa kinyume na sisi. Maana yake wao wanalenga usifanikiwe, wanalenga usimtukuze Mungu, wanalenga usimwabudu Mungu, wanalenga usisome, watoto wako wasisome, usiwe na chochote, ubaki mikono mitupu. Wao wafurahi. Kazi yao ni kutesa. Ndio maana mwezi huu ni mwezi wa kuyafunua yaliyofunikwa au yaliyofichwa, kwa sababu ziko siri nyingi ambazo ulimwengu umezitengeneza, umeziatamia ili sisi tusijue. Ndipo Hezekia akawaambia, msiwaogope hawa. Nataka nikwambie, usimwogope mtu yeyote, hata kama ni kigagula wa namna gani mtaani, ana sifa za kuua watu wengi, usimwogope. Hata kama umekujaribu kule Kigoma, anasema Bwana, umenitarai Bwana, na mimi nitakutarai Bwana. Hata kama wamekutarai, hata kama wamekujaribu kwa namna yoyote ile, kupima imani ulionayo, kuijaribu imani ulionayo kwa Mungu, usiogope chochote. Nataka nirudie huu mstari. Iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru. Taifa la Israeli lilipitia kipindi kigumu cha wafalme wa Ashuru, cha majeshi ya Ashuru. Kipindi hiki walitekwa, walichukuliwa mabinti zao, walitwezwa, walinyang'anywa mazao yao, mashamba yao yalitiwa moto, walibomoa ngome, na walikuwa na jeshi kubwa la mfalme wa Ashuru. Unajua, mambo yakiwa mengi kwenye maisha yako, unayaona kama jeshi kubwa ambalo limejipanga likiwa na silaha nyingi, na yule anayeliongoza ana sauti kubwa juu yako. Mfalme anayetisha kama Putin anaweza kufa kwa sisimizi, akauawa na nini? Na sisimizi. Sisi tutaomba maombi machache, lakini yatakuwa na nguvu ya kuangusha dude kubwa. Daudi alisema hivi, wewe Goliati umevaa mabamba ya chuma na shaba, mwili wote umeufunika ili silaha zisipenye. Umelitukana jeshi la Bwana na umemtukana Bwana Mungu wetu, na leo nitakupiga kwa jina la Bwana Mungu wetu huyo huyo, utakuwa chakula cha ndege. Na ikawa hivyo. Na leo sisi tunageuka kuwa kinyume na yale yanayotushambulia, na yale yanayotutukana, na yale yanayotusema vibaya, na yale yanayotuchawia, na yale yanayotuloga, na yale yanayotuibia. Tunayapiga kwa jeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Sisi tuna jina moja tu.
Unajua jina la Yesu Kristo ndio jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, na ndio tunalolitumia kwa ajili ya kuwapiga maadui, kuyapiga magonjwa, kuyapiga maukimwi hayo, kuyapiga makorona hayo mpaka yananyamaza. Kila dhara lolote linalokuinukia, tunalo jina moja linaitwa jina la Yesu, kuliko mfalme wa Ashuru na majeshi yake. Usiogope chochote, hata kama huna nguvu. Uwapo dhaifu ndipo unapotiwa nguvu, na unapotiwa nguvu ndipo Mungu anapotukuzwa. Ninaamini jioni ya leo kwa mafundisho ambayo mwalimu amefundisha, si tutaenda kuomba kupitia jina la Bwana wa majeshi ambaye maadui zetu wanamtukana, wanatutukana. Sisi ni jeshi la Bwana, lakini tutakapolitia jina la Bwana, maana kwetu kuna mkono wa kuokoa na kuponya kuliko walionao. Kwenye mitaa yetu tunayokaa kuna mambo mengi yanayoendelea, ila sisi kwa sababu hatujapewa macho ya kuona, ni lazima umwambie Mungu akufunulie yaliyoko mtaani kwako. Mungu akufunulie nyumba unayopanga ni mambo gani yanayoendelea. Kuna watu hawalali, hamjaelewa. Kuna watu hawalali kwa ajili yako, wanakupangia mikakati, na hiyo mikakati itasambaratika, na hiyo mikakati itasambaratika. Wanaona jinsi unavyoishi na mume wako, jinsi unavyokula na kustawi, wanaomba dua mbaya ili usiendelee kuwa na umoja. Lakini Mungu ametuambia tukiwa na umoja, Mungu anaamuru baraka hapo. Na sisi tukiwa wamoja tukaomba dua moja, basi dua hiyo itasikika mbele za Mungu, na Mungu atakwenda kuwapiga hao maadui wakina Ashuru na majeshi yake, na mfalme wa Ashuru na majeshi yake. Kuna siku moja nilikuwa nasoma hapo, mfalme aliyekuwa anatawala kipindi kile alipoona maaskari wa jeshi la Ashuru wanashuka kutoka Syria, akaenda akaziba mito ya maji iliyokuwa inaelekea nje ya mji, akajenga boma, akajenga bwawa. Ni vitu hivi vilifanyika kwa muda mchache. Kama waliweza kuyazuia maji, maadui wasije wakapata maji wakanywa, ili wakapata nguvu ya kuwashambulia. Na sisi leo tunazuia. Adui yako muombee kiu, adui yako muombee njaa. Tunaombea njaa maadui. Yeah. Hamtaki. Ehe, ombea hao wachawi wako walale njaa siku mbili mfululizo, maji wasiyapate, umeme ukatike kwao. Hata kama unakatika kwa sisi na generator, wao hawana, na sola hawana. Haleluya. Tunazima moto, na huo moto tunaozima sio wa umeme. Kuna moto ambao unawafanya waendelee kuyafanya hayo. Wanapata nguvu kutoka kwa Mungu na wanayatenda hayo, ingawa Mungu amewapa nguvu ili wasitende hayo, lakini wanayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukitathmini kwa nini nchi hii haiendelei, wachawi ni wengi. Wachawi ni we? Achana na hao wanaopuliza dawa. Kuna wale ambao ni manyang'au. Nilikuwa naangalia rais amemfukuza kazi bosi mmoja ameiba bilioni 3. Bilioni toka Rais Magufuli wa awamu ya 5 aondoke, wizi umekuwa mkubwa sana. Maana mama kalegea kidogo, amekuwa mpole. Kumbe walikuwa wanamshabikia ili waibe. Anaupiga mwingi, watu wanaiba. Sasa hivi ameacha mambo ya kupiga mwingi, ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Maadui ni wale ambao wanaporomosha uchumi wako. Maadui ni wale ambao wanahakikisha mambo yako hayawezi kusimama yakaendelea. Kile unachopanga. Wengi hapa hawana pesa. Nilikuwa naona mama hapa anaongea, wamama wametuangusha, hawana pesa. Wanazo? Mnazo? Hawana pesa. Kwa nini wakose pesa? Adui kazikalia, adui kaziatamia. So akasema ukitaka kupata vitu vya mwenye nguvu, sharti umfunge yeye. Ukishamfunga ndipo unaweza kuteka vya kwake. Sisi tunazo nguvu kupitia jina la Yesu.
Tutamteka, tutamfunga, tutateka na mateka, tutachukua nyara. Hamjaelewa bado. Ngoja mimi nikwambie, ukijua namna kufunga yule aliyekalia uchumi wako, pesa haitagauka kwenye mfuko wako, haiwezi. Utasema wewe baba, kwa sababu na sisi tunakupaga sadaka. Mimi ninajua namna ya kufunga. Lazima mimi hela yangu ingie ya kwangu ya kula. Ayayayaya. Ukijua namna kufunga kwenye ulimwengu wa roho, hao wanaozuia hawatazuia, wale wanaowatamia hawatahatamia, watatoka tu. Wakitoka tu tayari unaanza kuona mfumuko wa pesa, mambo yako yanaanza kuja sasa, yanaanza kunyooka. Hamjaelewa bado eti? Tutaomba. Tutaomba kijasiri, tutaomba kwa kupitia hilo jina ambalo tumepewa lenye mkono wa nguvu ya kuokoa kuliko wa mwilini, na tutahakikisha wale wanaotamia vitu vyako waviachie. Unajua hata uchumi wa mtu unaweza ukakaliwa. Akafungua duka asubuhi hakuna anayeingia. Hawajui hawa ambao wanaouza au wenye maduka, kwa sababu hawajui namna kufunga kwenye ulimwengu wa roho, wanafunga kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa unapofunga kwenye ulimwengu wa mwili, maana yake huwezi kupata kitu kinachotoka kwenye ulimwengu wa roho. Funga kwenye ulimwengu wa roho kwanza, alafu ukishafunga ondoa yule aliyekalia vitu vyako, alafu njoo umiliki wewe. Ayayayaya. Leo biashara yako iliyokwama lazima ifunguliwe. Lazima mambo yako yafunguliwe. Usiwe na shaka lolote. Kwetu yuko Mungu mwenye kuokoa, ambaye sio mwenye mkono wa mwili, anaweza kufanya mambo makubwa. Tutamfunga na mfalme wao na majeshi yao, tukishamweka pembeni, tunaanza kuteka nyara. Tunateka nyara katika ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili vinaanza kuja. Hamjaelewa bado. Tukiteka kwenye ulimwengu wa roho, tutateka kwenye ulimwengu wa mwili. Tukiwakamata wafalme wao kwenye ulimwengu wa mwili, tutakamata na majeshi yao kwenye ulimwengu wa roho. Tayari utaanza kuona chakula nyumbani hakipungui. Utaanza kuona pesa ya kujikimu kwa siku haitapungua. Madeni yataanza kupungua. Watu waliokuwa na kusema sema wenye kidomodomo wataanza kunyamaza, maana umewafunga kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Nafikiri mmeelewa. Kuna watu wengi wana vitu vyao, wanafikiria namna ya kuvipata. Lakini nataka nikwambie usiwaze. Iweni hodari, omba kwa kumaanisha kwamba leo waliokalia vitu vyangu ninawakamata, ninawafunga. Ukishawafunga unapata uwezo wa kuteka nyara na mali walizonazo na vile walioviatamia, watakuwa hawana nguvu ya kujitetea, maana tayari umewafunga kwenye ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ndio unaosababisha vitu vyako vizuiwe au viachiliwe. Ulimwengu wa roho wa giza kazi yake ni kuatamia ili usione, na ndio maana ya kufunika. Wanaficha, wanafunika, wana siri zao. Ukisoma kitabu cha Isaya 45 anasema hivi, nitasawazisha kila mahali palipoparuza, nitakwenda mbele yako kusawazisha mahali palipoparuza, nami nitakupa hazina zilizofichwa za mahali pasiri. Mali zilizofichwa za mahali pasiri. Kuna hazina zilizofichwa, kuna mali za siri. Ayayayaya. Au hamjasoma? Soma tu, anzia hapo 45. Anasawazisha kila mahali palipoparuza, anakupa hazina zilizofichwa na mali za siri au mahali pa siri. Kwa nini vitu vimefichwa? Kwa nini kuna mali za siri? Kwa nini kuna hazina zilizofichwa? Mpaka upate ufunuo, mpaka upate uelewa, mpaka upate uwezo wa kujua. Kisha jua tayari Vitu vyako vinakaa sawa. Wangapi wanasema hiyo sawa? Kuanzia leo nataka niseme, kuanzia leo kila kilichofichwa, ziwe hazina, ziwe mali za mahali pasiri, wewe umefunuliwa. Wewe umefunuliwa namna ya kumkamata yule aliyeshikilia, namna ya kumkamata yule aliyeatamia, namna ya kumkamata yule aliyefunika. Ukimtoa, tunamtoa hata kwa nguvu, by fire by force. Vitu vyako vinaanza kwenda, mambo yako yanaanza kwenda, hali yako inaanza kubadilika, uchumi wako utaanza kukua, na wewe utakuwa mtu mmoja ambaye sio wa kawaida hapa mjini, na sauti yako watu wataisikia, maana ukisema utasikika. Tayari una mamlaka juu ya wakuu wa giza hili. Tumepewa mamlaka juu ya wakuu wa giza hili. Walioko juu ya anga tunawashusha, walioko kuzimu na wao tunawachomoa. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga na kuvunja. Tumepewa mamlaka ya kuharibu kazi zao juu ya kazi zetu, kuharibu kazi zao juu ya biashara yetu, kuharibu kazi zao juu ya maisha yetu, kuharibu kazi zao juu ya watoto. Wewe ndiye Mungu uliyepigania wana wa Israeli vita wakati maadui walipokuwa wanawafuata. Na Musa akawaambia, maadui unaowaona leo hawa nyuma yenu hamtawaona tena. Leo itakuwa historia yetu ya kesho kwamba wale maadui waliokuwa wameatamia vitu vyetu, wamevificha, wamevikalia, tunaenda kuwakamata na kuwafunga matita matita, mafundo mafundo, na kuwatia moto. Tutakapowakamata na kuwafunga matita matita kama mafungu ya ngano, matita ya ngano au ya mpunga, tunawatia moto. Wakamateni wafalme wao na majeshi yao, muwafunge kwa pingu za chuma na kuwafunga kwenye mikatale, ili wasiwe na uwezo wa kutoka wala kujipigania. Mungu umesema tusiogope, kama Hezekia alivyowatumainisha wana wa Israeli kwamba msiwaogope hawa wauao mwili. Na Yesu alirudia akasema, msiwaogope hawa wauao mwili, bali muogopeni yeye awezaye kuua mwili na roho na kumtupa mtu jehanamu. Sisi tunaye Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo, Baba mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, anayepigana vita, anaitwa Bwana wa majeshi. Na tunapoliitia jina lake jioni ya leo, kila mahali ambako adui amekalia, ameatamia, tunamkamata na kumfunga kamba za chuma, tunamfunga kwa minyororo ya chuma, tunamfunga kwenye mkatare, hata kuwa na uwezo wa kufurukuta. Vyovyote vile alivyoviatamia, vyovyote vile alivyovikalia, vyovyote vile alivyovificha, tunavifichua na kufunua kwa jina la Yesu. Tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara mali mengi alizoziatamia. Wana wa Mungu wameshindwa kujua hata mahali pa kupata chakula. Wana wa Mungu wameshindwa kupata mahali pa kujikimu, hata kupata chapaa, hata kupata ndururu, hata kupata senti, ili wajitoe kwenye taabu na shida walizonazo. Misiba yao imekuwa mingi kila siku. Maombi yao ni kuomba chakula. Sisi hatuombi chakula, bali tunaomba jina lako lijitokeze, liweze kutupigania na mkono wako uweze kutupigania. Ulisema utatupigania na sisi tunyamaza kimya. Hebu mkamate huyo mfalme katika ulimwengu wa roho. Kamata, kamata hao wafalme, wafunge katika ulimwengu wa roho. Tamka kwamba namkamata huyu aliyekamatia vitu vyangu, aliyeshikilia uchumi wangu, aliyeshikilia afya yangu, aliyeshikilia kazi yangu, aliyeshikilia watoto wangu, aliyeshikilia mambo yangu, aliyeshikilia maono, aliyeshikilia huduma. Kamata, mkamate, kamata, kamata, kamata kwenye ulimwengu wa roho. Omba kwa kumaanisha.
Aviachie vitu vyako, aachie uchumi wako, aachie biashara yako, aachie kazi yako, aachie watoto wako, aachie. Bomoa maboma yake, bomoa maboma yake yote, bomoa ngome zake zote, mahali alikojificha, bomoa maboma yake, bomoa ngome zake, bomoa mali zake, bomoa mahali alikojificha. Yafanye maboma yake kuwa magofu. Bomoa maboma yake, bomoa mali zake na maboma yake na ngome yake kuwa magofu, magofu, magofu. Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema, Bwana wa majeshi, umeyabomoa maboma yake yote, umezifanya ngome zake zote kuwa magofu. Wote wapitao njiani wanateka mali zake. Amekuwa laumu kwa jirani zake. Bwana wa majeshi, jioni ya leo tunamkamata mfalme Sisera, mfalme wa Ashuru, katika ulimwengu wa roho, wakuu wa giza, wakuu wa uweza wa anga, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ambao wamezuia, ambao wameatamia, ambao wameficha, ambao wamekalia, tunawakamata, tunawafunga kwenye ulimwengu wa roho. Hao waliolalia, waliofunika uchumi, hazina, mali za sirini, hazina za gizani. Lakini Mungu amesema amenipa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri. Tunazifunua, tunazifunua, tunafichua kila mahali palipofunikwa kwa jina la Yesu. Maana mkono wa Mungu ni mkono wa kuokoa, ni mkono wa kuponya, ni mkono wenye nguvu kuliko mkono wa mwanadamu wa mwili. Tunapoliitia jina lake jioni ya leo, kuhakikisha vitu vyetu vilivyofichwa vinatolewa, afya zetu zilizofunikwa, kazi zetu zilizofichwa, mali zetu zilizofichwa, biashara zetu zilizofunikwa. Leo biashara yangu naifunua, leo kazi yangu naifunua, leo afya yangu naifunua, leo mali za siri nazifunua, leo amani yangu naifunua, leo haki yangu naifunua, leo baraka zangu nazifunua. Funua vyote vilivyofunikwa, funua katika ulimwengu wa roho ili uvipate kwenye ulimwengu wa mwili. Leo, leo ni siku yako ya kubadilishiwa historia. Amen. Mungu akubariki sana.